Ameachika, hakuna zaidi. Mtoto ameachika, sawa, ni mapenzi yake jaala. Unajua hizi ndoa kuoana pia watoto wakiwa wadogo, changamoto moja kati ya changamoto ni kama hizo. Ndio. Wewe mtoto mdogo na mume wake ni mdogo, japo nilizungumza na mume wake na mtoto wa Amina. Yule kijana alisema leo ni wao, kesho na mimi nitazungumza. So Mungu atanifanyia wepesi, nitamtafuta tumsikie naye ana nini cha kusema, japo ndio hivyo inasemekana Siwa alienda akisaidiana na mtoto wake, wakachukua kila kitu, wakabeba kila kitu, wakisema kwamba vile ni vitu vya Najma kwa sababu alivyoolewa alipewa zawadi ya, lakini baada ya muda Najma akarudi tena kwa yule kijana, ikabidi amnunulie tena kitanda yule kijana. So unaona mapenzi yalivyo kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hiyo unaona mapenzi yalivyo, ni Mwenyezi Mungu tu atufanyie pesa, sisi wenyewe hatuwezi.
Eti. Lakini kwenye hayo mapenzi tumeona kwa mfano mdogo wako Dula kila siku amekuwa akimlilia Zailisa, na juzi Zailisa akatoa onyo, nimeolewa, unaonifanya sasa unanikosea, fanya uondoke.
Eh, ndio, ndio, ndio. Mm, mm, mm.
Dula anasema wewe ulichokifanyia kiache. Nini ambacho unawashauri wadogo zako?
Kama Dula alimpenda Zailisa, sawa, walipendana. Sio mbaya kusema nilimpenda, sijui nilimfanyaje, sio mbaya, lakini Zailisa naye inabidi ajue, aliamua, alikubali, akaolewa na Dula, mambo yakawa yentedede.
Eh,
Kwa hiyo sasa hivi kitakachozungumzwa, yeye apite kushoto na Dula apite kulia, yeye Zailisa apambane na ndoa yake.
kweli.
Nampenda Zailisa, ni binti mzuri sana ana nidhamu, mrembo, akivaa anapendeza.
Eh.
Kwa hiyo angetulia tu eh.
Eh.